Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo Mpiji Magoe na hii site bwana, tulianza kuchimba msingi, tukaseti tofali, tukaanza kujenga tofali za msingi mpaka tukaja tukafunga tofali za msingi, lakini kutokana na ratiba zilibanana sana, tulishindwa kuposti video tukiwa tunachimba msingi kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu. Lakini sasa leo tumefikia zoezi la kuanza tofali za kusimama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tulipo tumeshajenga takriban kozi tatu tofali za kusimama, na nitakuonyesha ramani yake ilivyo kwanza kwenye karatasi, lakini pia nitakupa information kuhusiana na hiki ambacho tunachokifanya. Hapa ni barazani na hii ramani nimeichora mwenyewe kwa mkono wangu. Hapa ni barazani, alafu hapa ni sitting room. Ukiingia unakutana na sitting room. Kuna mambo mbalimbali, lakini kwa sasa hivi hapa kuanza kukuonyesha na kunielewa itakuwa kidogo ni mtihani. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe mfumo mzima wa hii ramani, namna ambavyo nyumba itakavyokuwa, ili wewe mwenyewe na wewe pia upate picha halisi. Ni nyumba fulani ambayo ni very affordable kwenye kujenga, lakini pia ni nyumba ndogo, kwa hiyo unaweza ukaimudu kuijenga na kufanya mambo mengine ya finishing na kuhakikisha nyumba inakuwa kwenye ubora. Hii nyumba yetu ni hii hapa. Hii ni nyumba ya hidden ambayo paa lake linamwaga kati, lakini huwaga nazichora, ila kwenye mchakato rasmi huwaga na kataaga wadau wangu wasimwage maji kati, maji yamwage huku nyuma, alafu tutaotesha concrete gata ya nje. Kwa mfumo mzima wa juu ni huu hapo kama ambavyo unavyouona, lakini hii ni picha ya mbele, alafu huku ni uani, hapa nako ni mbele, huku ni ubavuni. Sasa ni picha halisi zote nne umeziona hizo hapo. Sasa nataka nikuonyeshe floor plan yake namna ambavyo ilivyo. Floor plan ya hii nyumba ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona hapa. Ukiingia ni sitting room. Aha, ambao sitting room ni hii hapa. Alafu hapa kuna dining, alafu kuna mlango wa kwenda moja kwa moja jikoni, lakini pia jikoni huku kuna sehemu ambapo kuna mlango wa uani ambapo kuna varanda pia, lakini kuna store. Alafu jikoni kuna milango miwili ambayo inakupa option ya wewe kuja huku kwenye hizi korido, lakini kimsingi unatakiwa uingilie hapa kwenye hii open door ya sitting room ambapo kwenda kwenye hizi korido, kwa maana unaenda vyumbani. Ukija hapa unakuja kwenye master, na hapa kuna public toilet, hapa kuna master ya pili, na hii ni single room. Kwa hiyo ramani yetu ni hii hapa. Ni ramani ambayo ina ukubwa wa mita 11.4 kwa mita 11.6. Kwa hiyo kwa wadau wenye viwanja vidogo, hii ni ramani ambayo ni nzuri sana, inawafaa sana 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 sana, sababu hata ukiwa na kiwanja cha mita 15 kwa 15, hii nyumba unaijenga na bado unabaki na space kubwa tu ya kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa wadau ambao wanatamani kupata vi small house ambayo ina mahitaji yote ndani na ina room tatu za kulala, basi inawafaa sana. Na uzuri ni kwamba hata mita zake, vyumba vyake vina mita 3 kwa mita 3. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye ile hali ya chumba kinakuwa kina futi 10 na kwa futi 10 na. Kwa hiyo bado ni standard nzuri tu kwenye swala zima la ujenzi. Na ujenzi wetu tunaendelea nao kwa sasa hivi kama ambavyo mnavyonifahamu. Kuanzia sasa ama kuanzia hapa ilipo, nitaanza sasa kuonyesha madude mpaka tutakapokuwa tumeimaliza. Na tuombe Mwenyezi Mungu hapa, nadhani mpaka kesho tukija tena kesho kutwa, nadhani deal itakuwa dani kwenye swala zima la ujenzi wa hii nyumba kwenye tofali za kusimama. Baada ya hapo nitaanza kuonyesha sasa mikato rasmi, kwa sababu kutakuwa kunaingilika. Nadhani kazi zangu mnazifahamu, lakini kuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kupata update zetu mbalimbali tutakapokuwa tunaposti video zetu. Lakini pia namba za simu ni hizo hapo, unaweza ukapiga namba ya ofisi, lakini unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp kwenye namba hiyo hapo ya WhatsApp. Lakini pia ukiona unataka kuongea na mimi direct kwenye simu, unaweza ukanipigia pia hiyo namba ya WhatsApp, pia inapokelewa kama kawaida. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.